Nauliza kuhusu Gamondi? Na nyinyi mmezidi sana umbea. Hatujatangaza, mmesharukaruka. Saa 6 mchana leo, saa 6 mchana leo tunaanza mazoezi na Master Gamondi ataongoza session pale Gymkhana.
Kwa yupo sana.
Nasemaje? Saa 6 leo tuna mazoezi na Master Gamondi atakuwa pale anaongoza session. Mmejiandikilisha sana hapa wiki hii.
Umeizungumzia na umemgusia kidogo Miguel Gamondi ambaye umesema leo saa 6 anaanza session na kikosi cha Yanga, si ndio?
Na nawakaribisha pale Gymkhana, mje muone Master Gamondi muoji. Mje wote njooni saa 6 hapa mtanikuta pale mtamuoji. Kudadeki.
Ni dhahiri kwamba taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa sio za kweli.
Nasemaje? Saa 6 mtakuja pale. Si mnataka Gamondi nyie? Au kuna nani?
Gamondi
Mtamuona saa 6 pale Gymkhana.
Sio kama anakuja
anaweza akafanya mazoezi lakini bado kuna siku
Sasa ndugu zanguni, si mtamuoji au ngeli haipandi? Mtamuoji mzee vipi?
inapanda.
Unaagwa? Saa 6.
Sema semaji.
Sasa nyie mlisema? Nyie mlitumwa?
Watu wanaandika.
Nyie ndo Yanga. Mbona nyie mlisema kama Gamondi anaondoka kama yeye hawezi kusema?
Ni tetesi.
lisemwalo lipo, kama alipo laja.
Saa 6 mje pale Gymkhana. Tu enjoy naye pale. Si mna maswali? Njoo nitapa Gamondi pale.
Kwa yupo sana.
Njoo saa 6 swali lako lile wa kizungu hilo bado yupo sana, licheo wa kizungu uje pale.
Here to stay.
Anaweza kuondoka.
Shehe hapa anaweza kaondoka mtu yote, hata wewe unaweza kaondoka. Wewe kwenu sisi Morogoro kwenu wewe. Dasi umekuja kutafuta, unaweza kaondoka vile vile.
Kwa hapa hata wanaweza akaona.
Anaweza kuondoka mtu yote Dar es Salaam. Dar es Salaam jiji la lawama hili. Ukitua asubuhi hela yako ya nauli ya kurudia mfuko wa nyuma.
Kwa hiyo anything can happen.
Muda wote anything can happen, unatia mfuko wa shati, kiatu kwenu kwenda kujipanga upya.
Ali, tumesikia pia kulikuwa kuna vikao vizito sana baada ya kufungwa na Tabora United.
Hakuna vikao vizuri vifanyika. Hakuna, yani hamna kikao chochote. Nashangaa mmeandika nyinyi eti usiku saa 8 eti viongozi wa Yanga wamekutana. Hai saa 8 Yanga waache kulala wakutane.
Na tukasikia Miguel Gamondi amekimbia kikao.
Hamna maneno. Mbona leo yupo Gymkhana pale? Twendeni pale Gymkhana mkamuone. Ama sina wadanganya.
Atakuwa live.
Sio kwamba wathibitishie wana Yanga, kwa sababu wana Yanga ndio ambao wana hofu kufundisha Yanga.
Kwani Gamondi kazi yake nini? Sasa na kufanya nini?
Aenda kufundisha.
Sasa niwakishie nini?
Uambie kwamba wana Yanga yupo.
Bana, unamuelewa swali lake huyo? Gamondi kazi yake kufundisha. Sasa aenda kufundisha. Niwakishie nini sasa?
Kuna wana Yanga ambao wana hofu kwamba Miguel Gamondi huenda akaondoka.
Hofu si mmeleta nyie? Nyie si mmewahi kutangulia kuandika story?
Kumbe hiyo ipo kweli, sema tumewahi.
Nataka mkamuoji pale leo muulize mzee unaondoka?
Umesema tumewahi kuandika story kwamba ipo.
Si ndo kimuhemue mlichokuwa nacho, yani nyinyi mnataka Yanga tu afukuze watu? Ndio tunawakaribisha leo pale mje muoji, yani muoji na nyie pale leo bana mimi naondoka.
Hoja nyingine imeibuka kwamba pengine kukosekana kwa Shomari Kibwana hasa kwenye nafasi yake ya asilia.
Hamna maswali mengi sana leo.
Yeye ni mlinzi wa asilia, lakini mwalimu amekuwa anamtumia mlinzi ambaye sio asilia kwenye hiyo nafasi. Inawezekana pia ni miongoni mwa maswali ambayo Miguel Gamondi ameulizwa pamoja na kushauriwa pengine na uongozi wa Young Africans. Ikiwezekana inapobidi hawatumii wachezaji kwenye namba zao asilia ili pengine yapatikane matokeo bora, tofauti na wanavyo matokeo yamekuwa tofauti kwa mchezo wa Tabora pamoja na mchezo wa Azam.
Yule Pacome yule ni kiungo yule. Gamondi amchezesha winga yule. Hilo vipi hilo?
Lakini si anaikuwa anachezea kwa kati.
Yule Mzize yule. Mzize ni striker. Gamondi amchezeshaga winga. Hilo vipi hilo?
Liko sawa.
Liko sawa? Lakini Nkane kucheza beki alipo sawa.
Watu wamedau
Watu wana doubt.
Wamemuona sana Kibwana na uwezo wake.
wameona matokeo.
Watu wanaamini uwezo.
Sio watu, msiseme watu, sema makolo wana dauti. Yaani sisi Yanga tupangie mipango yetu na watu majununi kweli Yanga. Yaani mtu majununi akupangia mipango yako. Haiwezekani.
Tumezungumza nao lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga nao wanasema hivyo.
Hakuna shabiki wa Yanga. Ndio maana nakwambia Jeni, Mzize ni striker, Gamondi anampanga winga. Hilo hamuoni kama tatizo, mbona mje kuliongelea? Mwalimu anakaa na timu yake anaona kwa mfumo huu huyu akae hapa, aanzie hapa. Afu uwanja mzuri kweli huu. Kadri unavyozidi ukasona unavyosweti kwa raha hapa. Kule tupotoa kule.
Kwa raha ni kuseti.
Kwa hiyo tufunge kwamba Gamondi yupo Yanga na ataendelea kuwepo.
Hata jasho upati rafiki yangu. Nasibu Mkoma, swali lako litia wa kizungu saa 6 njoo pa utaliuliza. Leo unasema wa kizungu ndio swali lako. Lisema kizungu.
Nilisema kwa kizungu. Tutakapokutana na Gamondi nitalisema.
Basi saa 6. Saa 6.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.